Naitwa Mchungaji Simon Magawa.
Ndio. Na huyu sasa marehemu jina lake kamili yeye alikuwa anaitwa nani? Maana wengi wamemzoea tu PANCHOLATINO, lakini jina lake lile la kuzaliwa kabisa ni nani?
Jina lake la kuzaliwa alibadiliwa majina mawili yote, Yoshua Mwisho. Hilo la Pancho ndio hilo la huko tena.
Hizi taarifa za kifo chake mlizipata muda gani?
Kifo chake huku tumekipata muda wa saa 2.
Na nani aliwapigia simu labda kuwapa taarifa hizo, au mlisikia tu kwenye vituo vya redio?
Tulisikia kwenye mtandao.
Ndio.
Tulisikia kwenye mtandao aliyofuatilia ikaonekana ni kweli, halafu ndipo nikampigia kaka yake aliyoko huko Ireland ili kupata uhakika. Ndiye aliyenihakikishia.
Vipi sasa mipango ya mazishi? Tayari mmeshapanga labda nyie kama wazazi atazikwa wapi?
Atazikwa huku niliko mimi Msingisi.
Msingisi Gairo.
Gairo Msingisi.
Okay. Na mmekuwa mkiwasiliana na marehemu siku za hivi karibuni?
Yeah.
Na mara ya mwisho ilikuwa ni lini labda kuongea naye kwenye simu?
Ni juzi hapa. Mimi wasiana na juzi ilikuwa muda wa saa 11 hivi.
Na huyu sasa Pancho ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Ni mtoto wa mwisho. Sasa sana jina lake tumempa Yoshua Mwisho.
Yeah, wewe ni mchungaji, nimesikia kwamba ni mchungaji. Ni mchungaji wa dhehebu gani au labda ni jina tu?
Mimi ni mchungaji wa Anglikana.
Anglican. Okay.
Tena ni kanoni.
Ni kanoni. Na malezi kiujumla ya Pancho, mara nyingi tumeona hivyo kwamba wazazi wengi wa dini basi hata watoto wao wanaweka upande huo. Yeye malezi kwa upande wake alikulia kwenye upande huo ambao wewe upo, au labda uliacha tu afanye anachokipenda?
Makuzi yake alikulia kwangu mimi, ila alipoondoka kuja huko ndipo alipoondoka kwangu.
Okay. Na ni mwaka gani alivyoachana kabisa, alivyohama huko sana kuja mjini?
Kwenye mwaka alioondoka nafikiri inabidi nipate kukumbuka. Maana ana miaka huko sasa, nifanye kwamba kukumbuka haraka haraka kwamba ni lini alipoondoka, nijaribu kuweza kutafiti vizuri.
Okay.
Ndio.
Na mara ya mwisho kuja huko yeye ni lini? Kuja kijijini kabisa.
Mara ya mwisho kuja huku ni sio siku nyingi, ni mwezi gani ule nakumbuka aliyokuja huku.
Ndio. Okay.
Ni karibu muda mchache tu wa miezi miwili hivi iliyopita.
Ndo alikuja huko. Ye, ratiba kamili sasa ya mazishi ni lini labda?
Mazishi, taarifa tuliyopata kutoka kwa anasema kwamba ni Jumamosi. Anasema kwamba maiti atafika huku Jumaa. Kwa taarifa tuliyopata anasema kwamba Ijumaa hiyo watakuwa na taratibu za maibada huko
Kumwaga.
Kumwaga, alafu wakitoka huko ndio watakuja kukama. Sasa ndio nalenga kwamba kwenye jioni jioni ndio watafika huko. Kwa hiyo maziko yatakuwa Jumamosi.
Haya basi, mimi niseme nashukuru na poleni sana ise kwa msiba huu.
Asante.